Basi asante sana ndugu yetu kwa wimbo wako mtamu. Mungu aweze kukubariki sana, tumependezwa zaidi. Basi ni wakati mwingine mzuri ambapo tumerejelea mitamboni. Hapa ni Mataro TV, mahali ambapo unafarijiwa na kubarikiwa na mahali ambapo tunapunguza hasara na kuziongeza faida. Ni matumaini yangu ya kwamba umheri wa afya, neema ya Mungu imekuwa nyingi kwako, na basi najua ya kwamba umegojea kwa hamu yatokayo katika Mataro TV. Na basi nami naendelea kuambia usife moyo, usikate tamaa jameni, mazuri na mengi ya kujenga yapo na tutapata kuyapata kwa muda usiokuwa mrefu. Ila sasa hivi nataka nichukue nafasi hii kuweza kualika wote ndugu zangu, dada zangu katika nchi yetu ipendayo, nchi ya Kenya, pembe zote nne za nchi. Niwaambie jameni, tumerejelea mitamboni na umekaribishwa kwa mikono miwili. Nawe pia unapoendelea kukaribishwa, nawe wakaribishe wengine, ndugu zako, dada zako, kaka zako, wale ambao ni wabariki na karibu, marafiki wale wakaribishe pia mitamboni, waambie jameni, tupo. Basi kwa wote ambao mnatufuata katika Facebook, naomba kwa unyenyekevu gawa na wengi, ili wengi wakapate faida hizi na tukaendelee kujumulika kwa pamoja katika vipindi ambavyo itafuata. Basi naomba pia wote ambao mko katika YouTube amuendelee kugawa na wengi, waambieni wengi wa subscribe ili tukaweze kueneza habari hizi mbali na karibu. Wote ambao mnatufuata kupitia Instagram na Twitter vivyo hivyo, kwa heshima tunawaomba mkawajulishe wengi ili kwa pamoja tukaiponye dunia hii. Na wote ambao mnatupokea toka kwa WhatsApp pia nanyi endeleeni kugawa na wengi hiyo linka, ili tukaweze kuinua wengi na wengi wakapata ufahamu wa maisha haya. Basi msimu wa Krismasi ndio huu unaanza kubisha hodi, ila kwetu tunasema katika Mataro TV, usibisha hodi, mlango uko wazi, yako ni kuingia na kupakuliwa kilicho kizuri kilichoandaliwa kikaandalika. Jameni, yako ni kushiriki tu na kujiendelesha katika haya na maisha haya. Basi nataka sasa tuvuke mipaka tuweze kualika majirani zetu wa Tanzania. Mpo, najua kuna wale mnatufuata sana nyakati hizi na nyakati ambazo zimepita, najua kuna wengi mnatufuata. Basi mhali gani wa Tanzania? Basi najua mko salama, najua basi nchi ni tulivu ile, hamna buktha, na basi tuendelee vivyo hivyo majirani wema. Basi tuvuke upande ule mwingine wa Uganda, nanyi pia Waganda tumewakaribisha. Najua kama ningekuwa karibu kule ningekula matoke, basi ila sababu niko mbali, kuna siku itawadia nitakuja kula matoke kule. Basi nanyi mmekaribishwa kwa mikono miwili na mjihisi mko mahali ambapo mmepokelewa kwa njia iliyo safi. Basi tushuke upande ule mwingine wa South Sudan, ndugu zetu wa Sudanese kule, nanyi mmekaribishwa kwa mikono miwili, na Wakenya mlio katika nchi zile pia nanyi mnaendelea kukaribishwa kwa mikono miwili. Wote mlio katika nchi za Rwanda kule na Burundi, tukishuka Kongo kule, basi jameni mmekaribishwa. Kama ningekuwa karibu kule Kanombe, ningawamkua ndugu zangu Miliway, na najua basi mko wengi mnaotufuata Mataro TV. Basi kule Kongo bongo yao jameni, basi najua mko sawa na mambo inaendelea vizuri. Na pia tunaomba Mungu majeshi ambao wamekuja kule wakaweza kuwalinda na kuwasaidia kurejesha amani katika nchi. Basi tunawatakia kila la heri katika shughuli zile. Basi sasa naomba tuvuke upande ule mwingine wa studio, wakati unapojiandaa na kalamu na kitabu, sio kalamu na karatasi, sababu karatasi ukichoka na utaichoma, ila kitabu utapata mambo na kumbukumbu ya vile ambavyo tumeendelea kujifundisha. Basi tuvuke upande ule mwingine wa studio, tupewe kibao kinachoingia mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii.
Basi ni asante sana dada yetu Ann kwa wimbo wako mtamu sana ule. Mungu aweze kubariki sana, akuzidishie neema. Basi nimesema vizuri, tuko katika msimu wa Krismasi, mahali ambapo kuna mengi yanayotendeka nyakati kama zile za Krismasi. Na nikaonelea ni vizuri tuweze kujiandaa mapema, sababu safari ya kesho hufungwa leo, wasema wahenga wale. Na basi siku ya leo nataka tuingie katika mambo tofauti tofauti inayohusu maandalizi haya ya msimu wa Krismasi ama ya Krismasi. Nataka niongee mawili matatu kuhusu mambo na watoto wakati huu wa Krismasi, na sana sana hatari ambazo zinawakumba watoto wetu wakati wa Krismasi. Sijajua na sijaelewa kwa nini msimu unapoingia mambo mengi huwaendea watu mlama, ama mambo mengi husabaratika ama kuharibika. Na sababu kama zile ndio nikaonelea ni vizuri tuendelee kujifundisha hali ya kuweza kusimama vizuri na kujikinga na hali na mambo inayokuja na wakati wa Krismasi huu. Na basi hapo ndio sasa nikaweka kando mengine ili kwanza tuchambue kujua ni hatari zipi ambazo watoto wetu wanakumbana nazo wakati kama huu wa Krismasi. Utakubaliana nami ni wakati kama huu ambapo tunawaachilia watoto wetu wakatembelee shangazi zao, wakatembelee na hata wajomba wao, wakatembelee na hata nyanya na nyanya yao, wakatembelee na hata wale ambao mnamuita guka, wakamtembelee yule mzee ambaye amemzaa mama ama baba. Basi wanakuwa na wakati kama ule, ama wanaachiliwa watembelee ndugu zako na dada zako, kama uko na ndugu wakubwa wewe, dada wakubwa, unawacha watoto wako wanakwenda kule kustarehe pamoja na wengine. Na sisemi ni vibaya kufanya vile, ila tu ningetaka tuwe na hali ya tahadhari, sababu nyakati zimebadilika sana sana na mengi yameendelea kuharibika, na tusipochunga jameni, tutalete mambo ambayo hayaponyeki katika maisha ya watoto wetu. Najua kuna wale ambao mmesikia ya kwamba watoto wengi wamekuwa wanapata kunajisiwa wakati kama huu, na wale ambao wanawafanyia vitendo vya kinyama ni wale wale ambao ni wakaribu sana na watoto hawa, either ni their first cousins ama pia hata mjomba, uncle, hata auntie, sababu mambo haya hayaangukii watoto wa kike peke yake. Mnatakiwa mjue mambo haya yameenda ndani sana na zimekuwa ni siri za miaka hizi. Watoto wa kiume pia wanafanywa madhambi, ulawiti unaendelea kule, wanaumia lakini hawaongei. Watoto wa kike wale pia nao wanafanywa madhara, unajisi unaendeleshwa pale, lakini mtoto yule ananyamazia ndani. Sikia jameni, hapa kuna mambo. Wazazi wote ambao mnategea Mataro TV, wakati umefika, usimwamini yoyote yule, sababu ni ndugu yako, dada yako. Kabla hujapeana mtoto wako, jiulize maswali yafaayo, sababu watoto wengi siku ya leo wanaumia na wanabaki na vinonda ambavyo haviponyi. Sababu gani? Yule aliyemtendea kinyama ni mtu wa karibu sana, ni mtu pengine anatakiwa muite baba, anatakiwa muite mjomba, anatakiwa muite shangazi, ama ni first cousin ama cousin wa mbali. Hawa ndio watu ambao mambo haya na matatizo haya wamekuwa chanzo chake.
Na kwa hivyo siku ya leo nataka tuingie kwa undani katika hali na mambo haya, ila kabla sijakupeleka hatua ya ndani kuingilia kujua mengi, nataka turejee upande ule mwingine wa studio tupashwe kibao kinachoingia mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii.
Ihinda rĩakinya rĩa Jesũ rĩa kwambithio, agĩthiĩ Gethisemane marĩ na arutwo ake, ambĩrĩirie kũhoya arĩ na ruo rũingĩ, arĩ na ruo rũingĩ, ehererio gĩkombe. Ahoire nyihĩtie arĩ na ruo rũingĩ, agĩthaithaga Ngai wendo wake wĩkĩke. Ahoire nyihĩtie arĩ na ruo rũingĩ, agĩthaithaga Ngai wendo wake wĩkĩke.
Asante sana Pastor Jedida, Mungu akubariki sana kwa wimbo ule. Basi tungali tunaendelea katika kuchimbua hali na madhara inayokuja na msimu wa Krismasi, na sana sana tumewatenga leo tuwaongee tuongelelee sana zaidi, ama tuongee kuhusu mtoto vile ambavyo anateseka katika msimu huu wa Krismasi. Basi tukuje hapa. Mimi sina shida na yoyote yule ambaye angetaka kuwatuma watoto wakamsalimie babu, sina shida ile. Mimi sina shida hiyo, sina shida na mtoto kutumwa akamtembelee nyanyake. Unielewe vizuri, sina shida mtoto atumwe akamtembelee amjomba ama shangazi ama ndugu ya baba ama dada ya baba, ndugu ya mama, na dadake mamae. Sina shida zile mimi, ila nataka tuwe na tahadhari, sababu tumegundua na sana sana wote wale ambao tunafanya utafiti sana kuhusu maisha ya watoto, basi tumegundua ya kwamba hali na hatari nyingi ambazo watoto wamekumbana nazo ni zile za kifamilia. Unasikia mtoto alifanyiwa madhambi na mjomba wake, akafanywa madhambi na shangazi, akafanywa madhambi na ndugu ya baba yake, ama mambo kama yale yapo. Hata kama unasema hatujasikia, yapo, ni wewe hujasikia. Na zaidi ya hayo, sasa sikia, watoto ambao pengine wamezaliwa kwa ile familia mahali watoto wako wameenda kutembea, unasikia kijana na msichana wa hiyo familia ama watoto wa familia ile wamenajisi watoto wako ambao wameenda kutembea. Mambo yameharibika sana, na ndiposa nikasema jameni, lazima tuangalie hatari hizi na tuziseme kwa wazi na tuelimishane mtu na mwingine. Hata kama sikatai watembee, sasa tuulizane, sababu ni lazima mambo watembelee ndugu zao, shangazi, babu zao, nyanya zao. Tutafanya namna gani ili watoto hawa tuweze kuwalinda? Kitu ya kwanza ni kuwafundisha watoto wako kutomwamini yoyote katika hali na mambo ya siri. Ufundishe mtoto wako, uwafundishe watoto wako mtakapokwenda kwa shangazi. Shangazi yenu ana vijana kama ni wasichana, na vijana wale msiwaamini na msikubali mambo ya siri na hawa. Mnaenda huko mtapatana na huyu na mwingine. Msiamini yoyote yule ambaye anawaingilia kati katika mambo na siri. Unawafundisha watoto wako kutoamini yoyote yule mtu ambaye anakuja kwake na mazawadi alafu anamnyemelea, anamwambia mambo yasiyofaa. Fundisha mtoto wako kutoamini watu wale ambao si watu wenye tabia nzuri.
Mfundishe, mwambie ndio hawa ni cousins wako, ila usiwaamini wakikunenea mambo na vitendo visivyo vya haki. Waambie mimi sishiriki mambo kama yale. Kwa hivyo wazazi, kabla hatujatuma watoto hawa kuwatembelea ndugu zenu, dada zenu walio vijijini na walio mjini, jameni, ketisha watoto wako chini, uwaelimishe. Unajua sasa mtoto ni mtu ambaye hana hatia, ni mtu ambaye ni very innocent. Anaona kazini yake mzuri, anaona mjomba wake mzuri, anaona shangazi wake mzuri. Yeye hajui kama kunaweza tukia makosa, hajui kama anaweza kunajisiwa, hajui. Yeye ni very green na mambo hayo. Sasa ni jukumu lako mzazi unayenifuata kumuelimisha mtoto wako na kumfundisha, kumwambia utakapoambiwa jambo ambalo si nzuri, uhakikishe umenipigia simu haraka iwezekanavyo. Kila mtoto afundishwe kujua namba ya baba yake ya simu na baba na namba ya mama yake ya simu. Mtoto mfundishe kuwa na namba zako za simu. Wewe haujui ni nini kinaweza kutokezea. Tumesikia watoto wasichana wamepashikwa mimba na kazi zao na watu wa karibu sana na wao wa familia, na sasa hiyo kesi inafunikwa sababu na mtaanza wapi, mtapelekana wapi? Nataka niseme wakati umefika tuyanene mambo haya kwa wazi, tuelezane wazazi wote popote mlipo, msione tu sherehe na Krismasi, mwanze kujua kuna hatari ambazo zimewakondolea watoto wenu wa kiume na wa kike macho, na hatari hizi zinaonekana mara kwa mara wakati msimu wa Krismasi unapobisha hodi. Na kwa hivyo naomba sana wazazi, do not trust anybody with your kids. Kama najua unamjua ni dada yako, ndio, lakini kuna sehemu ya kuamini yoyote yule na watoto wako. Chunga sana, sababu dada yako anaweza kuwa mzuri ila ana vijana. Anaweza kuwa dada yako ni mzuri ila ana wasichana. Mambo haya tuelimishane. Tumesikia na hata babu wengine ni wapumbavu, wamenajisi na hata watoto wa watoto wao. Mambo haya yametokezea na ni lazima tuyaongee kwa wazi. So msimu huu wa Krismasi, nimesema sina jambo lolote mbaya kuhusu watoto kwenda kuwatembelea nyanya zao, kuwatembelea babu zao, kuwatembelea shangazi na wajomba. Sina shida na hiyo, ila lazima kila mzazi aajibike na abebe jukumu lake la kufundisha mtoto. Utakapoenda mambo kama haya, utakapoyasikia uyaondoke mbio. Ukitakapoulizwa swali kama hili uondoke mbio. Utakapoona umeletewa zawadi ambayo hujui ni ya nini, ukimbie mbio. Mambo mengi wazazi wa mama, sikieni, kuna mambo ambayo siwezi kuyataja hapa, ila unaweza kumfundisha msichana wako. Baba, kuna mambo pengine sitayataja hapa, ila unaweza kumfundisha kijana wako, umwambie ukweli. Tumesikia pia mambo kama haya, watoto wameingizwa katika kuabudu shetani na wameingia katika mambo ya kuabudu shetani sababu walitembea na mtu wa familia ambaye anaabudu mashetani. Watoto wako ukawapeleka huko wakaambukizwa mambo yale. Sikieni, chunguza na hata historia ya yule ambaye unaachilia mtoto wako aende kwake. Sio lazima mtoto aende kama mahali ambapo mtoto yule anatakiwa aende si mahali kuna tabia nzuri, mtoto wako na akae nyumbani kwako. Si makosa kuambia mtoto kaa nyumbani. Wewe ndio unajua ni nini kiko katika familia zenu. Wewe ndio unajua ni tabia gani ziko na watoto wa shangazi, wa dada zako na ndugu zako. Wewe ndio unajua tabia za watoto wale. Na kwa hivyo kuna watoto pia wameingizwa katika madawa ya kulevya na watoto wa familia. Ama na watu wa familia. Kuna watu wameingizwa katika magenge ya kijambazi na watoto wa familia nyakati za Krismasi.
Jameni, lazima mzazi yoyote anayenitegea ujue ya kwamba familia mahali unaachilia mtoto wako aende kutembea ni familia unayoifahamu na ni familia ambayo unafahamu na hata watoto wa familia ile, na unafahamu pia tabia zao. Nyakati zimebadilika sana, haya siyo majira ya kale. Kizazi hiki na vizazi ambavyo vipo wameshiriki mambo mengi ya kishetani wengine, na wengine wameshiriki tabia baya sana, na mambo ni mengi ambayo imeharibika. Kwa hivyo kama hatutashauri watoto wetu vizuri msimu huu wa Krismasi, tutakuwa na hali ya kujuta. Na jambo lingine, usiachilie mtoto ati anaenda party. Party, anaenda party, anaenda bash. Sasa sikieni vizuri, hizi bash ndio zitaleta shida, ndio zitabadilisha watoto wenu, watoto ambao wamelelewa na njia za kiungu waanze kuwa wahuni. Nataka nikwambie, sina shida na mambo na party na ya watoto, ila wanaenda wapi zile party? Ni kina nani wanakutana nao katika zile party? Jameni, lazima mkumbuke ya kwamba ingawaji mtoto anadai haki zake, lazima aongozwe katika zile haki, lazima asomeshwe katika zile haki. Najua sasa sijakuwa baba mzuri sababu nimeingilia maisha yako sana. Naingilia sababu wewe haujui, mimi najua. Basi mambo haya tuyaangalie sana. Party ndi vizuri kuwa nayo, lakini nani anaajibika katika ile party? Bash hiyo ambayo mnataka kwenda ni kina nani ambao wanahusika? Sababu watoto wengi wamekuwa walevi kupitia mambo yale. Wamejifundisha kunywa pombe katika mambo na matembezi yale. Lakini kama kungekuwa na wazazi ambao wanasimama kidete na kusema nimesema mambo ya party nyakati kama hizi hamna. Aha, yule mtoto atakasirika siku moja siku mbili, lakini atakumbuka maisha yake yote. Babangu alikuwa mkali, ila maisha yangu yalinyoka vizuri. Babangu alionekana mkali sana, ila maisha niliyo nayo siku ya leo niko nayo sababu ya ukali wa babangu ama ukali wa mama yangu. Sasa sikieni vizuri, watoto wengi wataharibikia hapa msimu huu wa Krismasi kama wazazi hamtasimama vizuri na kuwashauri na kuwaelekeza. Ni vizuri ndiyo mtoto apewe uhuru wake, ila ujue kila chochote kizuri kikizidishwa kinakuwa pia hatari. Too much of everything is poisonous. Too much of freedom is also poisonous. Na ni kwa hivyo lazima tuangalie mambo haya na tuyaangalie kwa makini, tusije tukapoteza kizazi cha kesho na sherehe kama hizi. Na sijajua kwa nini tunasikia hii ni wakati wa Yesu kuzaliwa, ila jambo hili la kushangaza, mahali ambapo tunatangaza ni wakati wa Yesu kuzaliwa, ndio ulimwengu unakuwa na kila aina ya uchafu wa shetani, na ndio unakufa dhambi za kila aina watu wanazishiriki. Sijaelewa kwa nini watu wanashiriki mambo kama yale, lakini sababu kila mtu ana uamuzi wake na ana uhuru wake, basi lazima tuelezane ukweli katika uhuru wenu, katika hali na mambo yenu. Chungeni kizazi cha kesho. Krismasi ndiyo mahali ambapo dhambi za kila aina zinashiriki. Ngono ni wakati ule, madhambi na mengi yasiyoweza kutajwa hapa yanatendeka wakati huu. Jameni, imefika mahali tujiuliza maswali, ni Krismasi ama ni uharibifu? Kwa hivyo lazima tuwe watu ambao wanaangalia mbali, tusiangalie siku tatu za mchafuko wa ulimwengu tukapoteza kizazi. Tuangalie sana, sababu tutakuja kuhukumiwa na siku ambazo ziko mbele kama hatutalinda na kuchunga vizuri kizazi hiki.
Basi nataka nirudi upande ule mwingine wa studio ili niweze kukupasha wimbo unaoingia mitamboni kwa njia taratibu kama hii.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho.
Asante sana Mtume Alexander Jonde, Mungu aweze kukubariki sana kwa wimbo wako mtamu. Basi pamoja na yale ambayo nimeongea kuhusu watoto wetu, sijui kama unajua kuna kuwa pia na talaka nyingi wakati wa Krismasi. Ule ndio wakati ambapo unasikia mke wa mtu ameenda na mume mwingine. Unasikia mume wa mtu ameenda na mke wa mwingine. Kasi na mambo ya kishetani inakuwa nyingi sana, na talaka nyingi pia hutokezea wakati huu wa Krismasi. Sasa nataka niwaulize, mmekuwa pamoja tangia Januari, mnakuja kuachana Disemba wakati wa Krismasi? Yafaa tuangalie vizuri, shetani asiwe ana mbinu anayoitumia wakati huu wa Krismasi. Sababu nimesikia talaka zimetokezea wakati wa Krismasi. Mwingine hata si kushiriki mambo ya nje kule, ila ni sababu hakununuliwa nguo aliyotamani anunuliwe. Pengine hakupewa zawadi aliyotamani apewe. Pengine hakupelekwa matembezi mahali ambapo alitamani apelekwe matembezi. Jamani, nataka niwaulize swali. Sababu mmeishi siku zote zile tangia Januari hadi Disemba, kwa nini uvunje ndoa yako sababu ya safari mahali ambapo pengine haukupelekwa? Kwa nini uvunje ndoa yako sababu pengine hukutunzwa jinsi ambavyo ulitamani utatunzwa? Kwa nini nyumba yako isabaratike sababu pengine hamkununuliwa mavazi mapya kama jirani? Nataka niwaambie, kando na Krismasi maisha yataendelea. Kando na Krismasi ndoa yenu lazima muichunge sana. Kando na Krismasi lazima mjue ni yapi ambayo ni ya faida na ni yapi ambayo mnaweza kukaa bila. Sababu tuna mambo mengi sana ya muhimu, na lazima tuyaangalie kwa mbali na tuyapangie. Nyakati ni ngumu hizi, na kama hatutabadilisha mawazo, hatutabadilisha nia zetu, nataka niwaarifu mapema, ndoa nyingi zitavunjika, biashara za wengi zimeboromoka, kazi wengine wamefutwa. Basi kama matarajio ya kale yangali yako ndani yako, na Krismasi ndiyo hii, na matarajio yale hatayafikiana, jameni, unafikiri utadumu katika ile ndoa? Basi nimekuja kabla ya wakati ule nikwambie, sio lazima yale ambayo unatamani kuwa nayo yafikiane, ila ndoa ni lazima uzidi kuilinda. Ndio, kuna wengi watatamani wafanyie wake zao, wafanyie waume zao, wafanyie watoto wao hiki na kinginepo, lakini kama huna fedha itakuwaje? Nataka niombe jambo moja, wakati wa Krismasi huu tuwe wavumilivu na tuvumiliane moja na mwingine. Kama jirani amechinja mbuzi, ni jirani amechinja, haujui ametoa pesa wapi. Usiagize kuletwe kwako mbuzi na hamna uwezo wa mbuzi.
Kama hamwezi kustarehe, jameni, tulieni na maisha ya kawaida. Kila jambo lina wakati wake. Nyakati kama hizi ngumu vile zilivyo, kama hutapelekwa matembezi, aha, tulia, kuna wakati utatepelekwa matembezi yale. Kama hukununuliwa kiatu kipya, tulia, kuna wakati kiatu kipya kitakuja. Kama hukupelekwa nje ya nchi na utamani upelekwe Zanzibari, utamani upelekwe Dubai, kwinginepo, usianze matusi kwa mume wako jameni, ama mume usianze kutusi mke wako kwa mambo ambayo hayana faida. Lazima tuelezane ukweli. Krismasi ni siku tatu na itakuja na kuondoka, ila maisha yaliyo mbele ni marefu. Kama hujui hivyo, anza kujua mapema na uanze kujiandaa mapema. Na ni vizuri watu waanze kuongeleshana. Mzee ongelesha mama, mama ongelesha mzee, watoto na wazazi ongeeni. Mjitayarishe mapema kabla ya mambo haya ya kutatanisha yajaja. Mambo haya tuyashike vizuri sana, na mambo haya tuangalie kwa macho mawili na tena macho makali. Tusije tukafunga macho tukafumamiwa na mambo ambayo sisi wenyewe hatuwezi kuyatatua. Lazima tuangalie hali ili mambo yote yajayo yakaja kwetu kama tunaelewa. Na basi naomba kusiwe na talaka kwa nyumba yako wewe unayenifuata. Kusiwe na zogo katika nyumba yako unanifuata. Tuangalie ya mbali na tuyagange yajayo. Hiyo itatufaidi sana kila mmoja wetu. Basi ingine ndiyo hii, sijui nani aliloga watu ya kwamba lazima Krismasi mtu akunwe pombe. Nani alifundisha dunia mambo haya? Hata mtu ambaye hana mazoea ya pombe, wakati wa Krismasi anasema jameni, hata mimi lazima niburudike. Nataka nikwambie umeingia kwa mtego wa shetani. Sio lazima unwe pombe, na pombe hailipi, ina hasara zake. Ni watu wangapi ambao watapoteza familia zao sababu ya pombe? Ni watu wangapi watakufa Krismasi hii sababu ya pombe? Ni watu wangapi watapoteza mikono na miguu yao, watakuwa viwete sasa sababu ya pombe ya Krismasi? Nataka niwaambie, pombe hailipi. Pombe ni janga hatari, ukiingia ndani ya janga lile hautoki. Na kwa hivyo sio lazima unwe pombe. Krismasi sio lazima ikuingize katika mambo na pombe. Kaa tu, kuwa mtulivu. Tulia na watoto wako, tulia na familia yako. Sasa ni wapi? Ni zawadi gani utapokea sababu umekunywa pombe masaduku yote? Umekunywa siku tatu, umelewa chalichali, hujielewi wewe. Ni faida gani umepokea? Kuna watu wamejiandaa na pesa za pombe tangia Januari mpaka sasa, ameweka pesa ya pombe. Jameni, pombe hailipi, pombe haijengi, pombe inaleta hasara. Najua sasa hapa hamtaki niseme zaidi, lakini ukweli wa umma ila waponya. Sio lazima Krismasi ikija ikuje kwetu na pombe. Lazima tuanze kujiuliza maswali yatakayotufaidi, yatakayotusaidia. Wengi mnakunwa na watoto wenu mnarudisha shule Januari. Sasa wakati wa kurudisha watoto shule hauna karo, lakini ulipata shilingi 200,000 za kukunwa. Ukakunywa Nakuru, ukatoka Nakuru ukaja Nairobi ukanwa, ukashuka Mombasa ukanwa. Sasa nakuuliza, matembezi yale yote ni shamba gani umenunua? Ni faida gani umepokea? Ni watoto wangapi umesomesha? Basi lazima tuangalie hali na mambo haya ili tuelezane ukweli. Pombe hailipi, itakuharibia sifa zako, itaharibu familia, itaharibu jamii. Pombe haijajenga, na ni lazima Mwafrika aanze kuamuka. Mkumbuke ya kwamba mtakapolewa urithi wenu utawaondoka.
Pombe haijadumisha chochote, ila inaleta hasara kwa wanaoitumia. Mambo hayo lazima tuyashikilie sawa sawa. Na ya mwisho mwisho ni mahali ambapo unaona, na hii inaumiza sana, hata wanaojua kufanya bajeti za familia zao wakati wa Krismasi, mismanagement of finances ndio hapo inaonekana. Tunatumia fedha kiholela tu, hatujali. Tunataka kila mtu aelewe wewe ni baba pesa, mama pesa, hatutaki sifa zako. Tunataka tuelimishane katika Mataro TV, tuelezane ukweli ya kwamba hizo pesa ambazo unazitumia kiholela holela utakuja kulia ukizitafuta. Umezitafuta kwa jasho, umezitafuta kwa machozi, umezitafuta kwa hali na mambo yote, ila unaziharibu kwa siku mbili. Sasa jameni, situelevuke, situambiane ukweli, badala ya kuharibu fedha katika mambo ambayo hayana maana, hayana faida. Siweke hizo pesa angalau utengenezee maisha familia yako. Siweke hizo pesa sababu ya watoto watakaorudi shule. Mambo haya tuyangalie kwa undani na kwa makini, sababu tusipoangalia vizuri, tusipotunza pesa zetu, jameni, mambo mengi itatulalia. Jameni, mambo mengi itatushinda. Watoto wetu watatulaumu, watalaumu wa mama, watalaumu waume zao, waume watalaumu wake zao. Jameni, tuelezane ukweli. So usijifananishe, namalizia kwa maneno haya, usijilinganishe na yoyote, usijifananishe na yoyote. Tembea hatua zako zile ambazo unaziweza. Wachana na hatua za wengine, wachana na mbio za wengine, wachana na stori za wengine. Jua ni wewe unayoishi maisha yako, na kama kutakuja faida ama hasara, ni wewe mwenyewe utaajibika. Na kwa hivyo sina jambo lolote baya na sherehe zenu, ila nasema kila chochote kile kiwe na kipimo. Nasema kila chochote kile tuhekimike na tutumie hekima katika hali na mambo yote. Kama haiwezekani tujadiliane, tuambiane haiwezekani, ila tumshukuru Mungu ametubakishia maisha, ametutunukia uhai, tumshukuru Mungu. Kama hakutachinjwa kuku, kama hakutachinjwa kondoo ama mbuzi ama ng'ombe, tosheleka na kile kidogo ambacho Mungu atakujalia. Kwa hivyo naomba tusije tukavunja matumaini sababu ya kitu ambacho ni cha kuja na kupita. Ila pamoja na hayo yote, nawatakia Krismasi ambayo ni nzuri na ambayo haitawavunja moyo. Nawatakia Krismasi ambayo tutatumia hekima vizuri na ili tuweze kujiendelesha kwa njia iliyo sawa. Nawatakia Krismasi ambayo itadumisha amani katika nyumba zenu na furaha katika nyumba zenu. Nawatakia Krismasi mahali watoto wenu wataponwa na mambo na ubaya uliopo katika dunia hii. Basi Mungu awalinde, aweke salama hadi tuonane kwa kipindi hicho kingine. Tuendelee na ushauri huu na najua tutaendelea kufanikiwa zaidi na zaidi. Na basi turejee upande ule mwingine wa studio ili tupashwe kibao kinachoingia mitamboni kwa njia taratibu kama hii.
Atũrĩtio arata kwa tumĩte ona ti kuga atĩ haha nĩho tũkĩte tumĩte haraihu ta tĩri wa irima Ngai wiki nowe ũngĩhota gũtarĩria. Na ti ũhoro wa kũigana ndĩ naguo nĩndutĩtwo kũiganĩra nĩ baba ndona ndaga maũndũ mothe maiganane ndona ndaga maũndũ mothe maiganane. Ũtũrĩtiwo twarĩ tũkĩambĩrĩria tumĩte